Ikiwa ngoma ya Dogo Founder TZ, ngoma ya Nitatokaje inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kupitia mtandao wa YouTube, ngoma hii mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 1.3 katika mtandao huo wa YouTube, yani maana yake ni milioni 1,300,000. Sasa Dogo Founder TZ, Dogo ambaye sasa hivi amechukua mileage kubwa sana na amebeba mashabiki wengi sana ndani ya Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na nchi zingine Rwanda na Burundi. Sasa dogo huyu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram tayari mpaka sasa hivi ana zaidi ya followers 42,000 katika mtandao huo wa Instagram, huku bado watu wengi zaidi wakizidi kumfollow. Lakini vile vile kwenye mtandao wa TikTok ana zaidi ya followers 70,000, kitu ambacho watu wengi zaidi wamekuwa wakifuatilia kazi zake kupitia kwenye mitandao hiyo ya Instagram. Lakini vile vile Founder TZ tayari ameweza kushirikishwa kwenye ngoma na Y Prince, ngoma ambayo inaitwa Msukule. Humo dogo amepita kinamna yake katika ngoma hiyo. Kwa kweli uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kuimba umefanya kumbeba sana kwenye ngoma hiyo na kuweza kuonekana ni ngoma nzuri ambayo imevutia mashabiki wengi wa mziki hapa nchini Tanzania. Sasa katika verse ya pili ya ngoma yake ya Nitatokaje, ngoma ambayo Founder TZ imempa mileage kubwa sana na kuweza kumpa shavu kutoka kwa manager Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, ameweza kuposti kipande masaa 8 yaliyopita kupitia ukurasa huo wa Instagram ambayo unaendeshwa na meneja wake, na kuposti kipande cha verse ya pili ambayo inasema kwamba nataka niwe na brandi kama Diamond Platnumz, kesho nami nitambe, nimiliki minoti, ni jinadi, brandi kwangu iwe gang. Yani amejaribu kupromote ngoma yake kwa kiasi fulani, na miongoni mwa cuts au shots ambazo zinaonekana kwenye video hiyo ni kuvimba fulani hivi kama Diamond Platnumz ambapo huwa anavimba kwenye video zake mbalimbali. Kwa hiyo Dogo Founder ni kama ametembelea nyayo za Diamond Platnumz kwenye ile video, ni kwamba amekaa kama anavimba fulani, anatoa meno hivi. Ni swaga ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Hata kwenye ngoma ya Shu Diamond ameonekana akifanya hivyo, na sio ngoma moja tu, ni ngoma nyingi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo, na Dogo Founder ni kama vile anatembelea nyota ya Diamond Platnumz. Hivyo basi ameweza kupost kipande hiki cha nataka niwe na brand kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti, ni jinadi, brand kwangu iwe gang. Kwa hiyo Founder TZ anatamani kuwa na brand kubwa kama Diamond Platnumz ambavyo ana brand kwa nchi za nje, ambavyo watu wengi zaidi wamekuwa wakimfuatilia kutokana na brand yake kuwa kubwa ya WCB Wasafi. Hivyo basi tusubiri tuone Founder TZ brand yake itakuwaje hapo baadaye, kwa sababu yeye mwenyewe anawish kuwa kama Diamond Platnumz, na tunaamini kama mashabiki wa mziki hapa nchini Tanzania wataendelea kumsupport na kuweza kufikia ndoto zake. Ikiwa na kipaji kikubwa, basi ndoto zake akiwezeshwa vizuri anaweza kuwa na brandi kama Mondi au hata kumzidi Diamond Platnumz katika miaka ya baadaye na kuwa za uzuri zaidi kwenye tasnia yetu ya muziki hapa nchini Tanzania. Basi hii ni ZTV, cha muhimu kabisa ni kuweza kuwa karibu na channel yetu pendwa kabisa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Cha muhimu ni kuweza kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.